Hikma ya Allah tabaraka wa taala imekusanya mambo yote ambayo yaliyoko katika sheria. Hikma ya Allah subhana imeingia katika khalqihi wa sun'i, na imeingia kadhalika fi qada'ihi wa qadarihi wa kaunihi subhana, na kadhalika hikma ya Allah subhana imeingia katika sheria yake na dini yake. Sheria zote za Allah subhana zimejengewa juu ya hikma, na si sheria za kuambia wanadamu fanyeni na msifanye peke yake, bali hata sheria za hudud. Sheria za hudud ni sheria za amri ya Allah azza wa jalla kwamba aliyefanya hivi hapa duniani achukuliwe hatua hii. Hiyo inaitwa had min hududillahi azza wa jalla. Aliyeiba anakatwa mkono kwa hikma ya Allah subhanahu, ili asije mwanadamu kesho akasema mbona aliyeiba mamkata mkono, kwani kulikuwa hakuna punishment nyingine? Hii ndio punishment ya Allah azza wa jalla kwa hikma yake tabaraka wa taala albaligha, ambayo fahamu za baadhi ya wanadamu wengine haziwezi kuelewa. Amebainisha kwamba mwizi akiiba akatwe kiganja cha mkono. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakimun. Hakimun aidhu alhikma. Allah azza wa jalla ana hikma kubwa sana. Kwa kupitisha hukumu hiyo ametubainishia hikma kubwa sana yake yeye tabaraka wa taala katika hii sheria. Leo katika nchi nyingi sana ambazo hazitekelezi hukumu ya kukata mkono. Najua nimeorufushia kidogo ikhwani leo, mtanisamehe. Nataka kumaliza hii ibara au kifungu hiki cha maneno ili darasa ijayo tuanze maneno mengine inshallah taala. Katika nchi nyingi katika dunia ambazo hazihukumu kwa hukumu ya kukata mkono, angalia jela zilivyojaa. Jela zimejaa wezi. Zimejaa wizi wengi. Aliyeiba kuku yuko jela. Aliyeiba ardhi yuko jela. Pale pale pamoja na yule aliyeiba kuku. Aliyeiba mayai ya kuku mawili yuko jela. Aliyeiba viatu msikitini yuko jela. Aliyeiba pesa yuko jela. Aliyeiba kanzu na kofia yuko jela. Wote wako jela. Katika hawa wakitoka, yuko ambaye ametubia akaacha uwizi? Hakuna hata mmoja. Wengi wao wanarudi tena, ndio wanakuwa waizi, ndio maprofesa. Sasa wamesoma wizi vizuri sana. Maana wakiwa mle ndani jela kule wanaelezana, wewe umeiba nini? Ah, mimi naiba kuku. Jamaa wamcheka. Kali mpumbavu sana, ameletwa hapa ameiba kuku ati. Watu waiba vitu mambo ya maana, wewe mjinga sana. Mwingine umpiga sana. Wewe uletwa hapa umeiba kuku. Watu wameiba vitu vya maana. Sasa afundishwa pale namna ya kuiba, Watu sisi maana tuliiba benki bwana. Tuliiba vipi? Tuliiba hivi, tuliiba hivi. Akitoka pale amekuwa jasiri wa kuiba, amejifunza mengi ya kuiba. Wal iyadhu billah. Lakini mkono ukishakatwa huu, Allahu akbar, mambo yakwisha. Utaiba wapi? Utaiba wapi? Na hiyo ni alama hiyo ikionekana kila mmoja. Wewe mwenyewe kwanza utakuwa unajiweka mbali na watu. Hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana unakuta nchi ambayo inatekeleza sheria hii ya Allah subhanahu ya qat'ul yadi, angalia nisbatu asariqa katika nchi hizi na nchi ambazo wanahukumu kifungo, kunaibwa kila dakika. Kila dakika, hata jela zile jela zimejaa. Hakuna nafasi, kwa sababu watu hawakataziki wala hawaogopi ile hukumu ambayo inayotolewa, lianna alhikma albaligha min Allah subhanahu wa ta'ala.